Cha kukuongezea kwenye safari yako, maana mjini kuna maradhi sana. Kwa hiyo unapokuwa kule jitahidi sana kujua nini kilichokupeleka kule.
Usijali wala, nitakuwa salama.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana.
Yaani isingekuwa wewe, sijui ningekuwa katika hali gani leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante.
Wifi!
Yaani mimi kinachonisikitisha, yaani nafika hapa natambulishwa eti wewe ndio wifi. Umekuja mjini, yani umebadilika sana.
HamaNeed, hebu nielewe. Siwezi kuwa na yule mtu. Sio mwanaume wa viwango vyangu.
Naomba nikuulize, ni nini hatima ya mapenzi yenu kati ya wewe na HamaNeed?
Huyo mtu alikuwa na mahusiano na mimi zamani kabisa. Sio sasa hivi.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana. Zamani wahenga walisema mchumia janga hulala wa kwao.
Hivi uone unachokifanya utasababisha chuki kubwa baina yangu mimi na binti yangu.
Mama anatembea na HamaNeed.
Nasema? Tongo, kwani umeamua kunidhalilisha? Umefanya mambo gani haya? Sura zetu tutaziweka wapi?
Yaani kila siku mambo yangu yanazidi kuwa magumu.
Subhanallah.
Yaani leo afadhali ya jana, na kila leo afadhali ya jana.
Basi inshallah mimi nipo, na kwa vile Mwenyezi Mungu amekuzindua, manake Mwenyezi Mungu anashikamana na yule ambaye atakuwa naye pamoja, na ndio maana akasema niombeni nitakupeni.
Sasa tufupishe tu story. Kwa sasa hivi HamaNeed ni wa kwangu. Kwa kama mlikuwa mna mahusiano yoyote bado yapo kati yenu, naomba tu usitishe, kwa sababu sasa hivi ni mali yangu.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukuta? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia ninapambana. Zamani wahenga walisema mchumia janga hulala wa kwao.